Thamani ya mkataba huu wa miaka 10 ni bilioni 225 673 932 673 milioni 932 350 ikijumuisha pamoja na kodi. Ni takriban dola za Kimarekani milioni 100. Ni mkataba mkubwa sana, haijawahi tokea, na ni mojawapo ya vitu ambavyo nilivizungumza wakati naomba ridhaa ya kuongoza TFF. Nilitaja vipaumbele vyangu 11, Karia First 11, ambayo baadaye tuliibadilisha kuwa mpango mkakati wenye vitu 11. Moja ya vipaumbele hivyo ni maendeleo ya ligi yetu. Nyinyi ni mashahidi kuwa ubora wa ligi yetu umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu, ambapo sasa ni miongoni mwa ligi bora Afrika, tukishika nafasi ya 8. Wametoa mataifa 10 ambao tumewatangulia wameshika namba 9 na 10 ni Nigeria pamoja na Algeria. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani. Lakini pia tutakapokutana tena kutangaza kwa mara ya kwanza TV, tunaendelea na michakato tulianza nyuma huko, lakini redio mwaka huu tunafanya mabadiliko makubwa. Msimu unaofuata sio kila redio tu mtu anashika kisimu chake pale uwanjani anatangaza. Tunampa haki redio mojawapo kutangaza, na pia itakuwa ni kiwango kikubwa ambacho pia kitaweka historia ya Tanzania. Haya yote ni maboresho, lakini pia ni imani ya wadau walionayo kwa uongozi wangu kwa miaka hii minne ambayo nimeongoza, kwa sababu bila kuwa na imani hamna mtu anaweza kuja kuingiza hela yake. Lakini pia tumekuwa wachangiaji wakubwa wa kodi za serikali kutokana na hela ambazo tunapata kwa wafadhili wetu au wadhamini ambao tunaingia nao mikataba. Takwimu hizi katika hafla ya leo kusaini mkataba huu mpya kuvutia wachezaji bora kutoka ukanda wetu wa Afrika msimu wa 2020-2022. Lakini pia umekuja wakati muafaka, wakati tumeingiza timu 4 katika mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa ngazi ya kilabu. Ni ushahidi kuwa ubora wa ligi unaongezeka na kazi inaendelea. Kwa wale wasiofahamu tu, hii ni mara ya pili katika miaka 4 ya uongozi wangu kuweza kupata nafasi 4, ambayo ni historia toka tupate uhuru hatujaweza kupata nafasi hizo. Na ni maono yangu kwamba hizi nafasi hatutazipoteza tena kama tulivyopoteza msimu uliopita. Tutakuwa tunapata nafasi 4 siku zote. Viongozi wa vilabu mlioko hapa ndio ambao mna kazi hiyo ya kufanya. Sisi tunafanya upande wetu na nyinyi mtafanya upande wenu uwanjani, na tutawasaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda heshima hii.